Ambaye amepambana sana kufikia hatua ile ya kuweka kile kiwanda cha kuchuja dhahabu ili tuweze kupeleka dhahabu inayokubalika kimataifa. Pale panaitwa GGR. Tuna GGM wanachimba, huyu ni GGR. GGR ni refinery. GGR ni kiwanda kilichowekezwa na Mtanzania mwanamke. Wanawake mnaweza, jipigieni makofi. Yule mama ametuletea kiwanda ambacho hatukutarajia kukipata nchini. Kiwanda kile kinachoongeza thamani, kinachoweza kuitoa madini yenye thamani kubwa, ambacho kiko hapa. Hapa ndio Geita, Geita ya madini, ambayo wana Geita mnasema Geita madini ni utajiri na heshima. Heshima inakuja kwa sababu viwanda navyo vinakuja. Pale tunataka tuhakikishe panatumika vizuri. Baada ya kuwa mmeshapitisha pitisha huko kwenye mfumo wetu ule wa kawaida, mwisho tuende pale tukapate dhahabu ambayo imefikia viwango na kuwekwa lebo ya Tanzania, ili madini hii ikienda nje ijulikane kwamba hii ni dhahabu ya Tanzania. Hiyo ndio heshima tunayoitaka. Kwa hiyo tunataka tuseme tunahitaji sasa wachimbaji wadogo, imarisheni mifumo yenu. Mheshimiwa Bina, imarisha chama chako na wanachama wako. Tumesikia hapa ukisisitiza mikopo. Haya mabenki tumezungumza nayo na tunaamini watafanya kama ambavyo tumekubaliana, na kuanzia sasa naamini kuanzia kesho watapatikana kwa simu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Madini ametoa ushauri kwa serikali, na ushauri huu umeenda pia kwa taasisi za fedha kwamba kwa wachimbaji wadogo wanaokwenda kukopa kwa ajili ya kununua vifaa, pale wanaposema nataka kununua vifaa, ni vyema mkaona utaratibu wa kuagizia vifaa vyenyewe kuliko kuwapa fedha. Sasa haya ni maamuzi ya mchimbaji, lakini pia mtaangalia urahisi wa hiyo taasisi ya fedha au kutoa vifaa au kutoa fedha. Sasa tukiwapa jukumu nyewe la kufuatilia vifaa Uarabuni huko na maeneo mengine, benki inaweza kuwa labda sio shughuli yenu, lakini mtatoa miongozo mizuri na ushauri wa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge, niseme tumeuzingatia na tutaangalia namna mzuri ya kutekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Bina, nakusihi tuendelee kuimarisha umoja wa wachimbaji wadogo nchini, ili pia tuendelee kuwasiliana na serikali vizuri, sababu nia ya serikali kupitia maagizo ya rais wetu ni bayana na ni mazuri na yana manufaa makubwa kwa wachimbaji wadogo. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuimarisha taasisi zake, hususan Taasisi ya Jiolojia Tanzania na Shirika la Madini la Taifa STAMICO, ili taasisi hizo ziweze kutoa huduma bora na nafuu kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na uchorongaji wa miamba ili kujua uwepo wa wingi wa mashapo. Hatua hiyo itasaidia wachimbaji wadogo kuendesha shughuli zao kwa tija na kwa uhakika zaidi ili kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Nitoe wito tena kwa wachimbaji wadogo kutumia taasisi hizi ili muweze kupata taarifa za mashapo ya madini mahali yalipo na kiwango cha mashapo hayo ili muwe na uhakika wa kazi yenu ya kuchimba. Katika hili naielekeza Wizara ya Madini kuhakikisha kuwa swala la local content liwe linasimamiwa kikamilifu. Aidha, makampuni yote makubwa yatumie huduma ya GST na STAMICO, isipokuwa pale ambapo itathibitika wameshindwa ndipo waweze kuagiza nje. Ndugu washiriki, kwa upande mwingine, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 imefuta tozo ya ongezeko la thamani VAT kwa madini kutoka nje ya nchi yatakayouzwa kwenye masoko hapa ndani ya nchi kwa lengo la kuimarisha biashara baina ya nchi yetu na nchi nyingine. Hatua hizi zinalenga kuboresha mazingira ya biashara madini hapa nchini, lakini kuruhusu madini nyingi kutoka nje kuingia hapa nchini, na kwa kufanya hilo ajira zitaongezeka na biashara pia itapanuka.
Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wafanyabiashara na wachimbaji wa madini kutoka kokote duniani mje Tanzania kwa ajili ya kuja kusafisha, kuuza na kununua madini kwenye masoko yetu yaliyotapakaa nchi nzima. Najua pia hata nyie wachimbaji wetu hapa, baadhi yenu mna migodi nchi jirani. Basi mkishachimba mlete Tanzania ili tupitishe kwenye mtandao huu na muweze kuuza kwa masoko yetu yaliyo wazi na kwenda kwenye refinery yetu kama GGR ambayo iko hapa. Serikali imehamasisha uwekezaji kwenye sekta ya madini kwa kuwa kuna faida nyingi. Moja ni maboresho ya sekta yenyewe ambayo sasa tunaona inakuwa vizuri na ushiriki wa Tanzania ni mkubwa. Lakini mbili, tunapata kodi kutokana na uwekezaji huu. Tatu, ajira. Kuna ajira za mtu mmoja mmoja, lakini pia na sekta nzima. Swala hili tuna matarajio yetu kwamba Watanzania tulipokuwa tunaagiza, tunahamasisha uwekaji wa viwanda, ilikuwa ni pamoja na kupunguza changamoto ya kukosa maeneo ya kufanyia kazi wa Tanzania kwa maana ya ajira. Na sisi tumewahakikishia hawa wawekezaji kwamba sisi ni waaminifu, waadilifu na wachapakazi. Imeanza kujidhihirisha hiyo kwamba Watanzania wanaajirika, Watanzania ni wachapakazi, Watanzania ni waaminifu.